Timu zetu kuacha mpaka mikataba inakwisha, hususan kwa wale wachezaji ambao ni waandamizi na ni wachezaji ambao wanawahitaji. Lakini ni kwa nini inafika mchezaji mpaka mkataba wake unakwisha ndio timu inaanza kupambana kumuongeza mkataba mwingine? Nini kinachopelekea hilo? Na hapa tumeleta hili kwa sababu ya jambo kubwa ambalo linaendelea sasa hivi kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amefika sehemu ya kuondoa pia utambulisho wake kwamba yuko Simba Na unamuelewa kwa sababu mpaka sasa manake ni mchezaji huru.
Mm.
Ni ngumu kuweka utambulisho kwamba yuko club fulani wakati ni mchezaji
Yeah.
Yeah, of course.
huru mpaka sasa, si ndio?
Yeah.
Unamuelewa eh?
Mm.
Ile inaeleweka kwa sababu watu walikuwa wanashaanza kupata wasiwasi, bwana vipi na kuaje, na taarifa pia zinaelezwa pia Yanga nao wanamtaka, inaelezwa hivyo.
Mm.
Na tulimsikia pia meneja habari na mawasiliano wa Yanga, japo yeye sio, sidhani kama yeye ndo ana dhamana ya kusajili, lakini pia anapozungumza mchezaji, anapozungumza kiongozi wa level yake kuwa anawakubali hawa wachezaji wawili, hiyo inakuonyesha hawa wachezaji wako kwenye level gani?
Mm. Mm.
Maanake katika wawili aliowataja Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, sio?
Yeah.
Mjadala mkubwa uko hapa, iliwezekanaje na inawezekanaje mchezaji kama Mohamed Hussein Simba wamekaa mpaka mkataba wake unakwisha, ndio sasa wanaanza kupambana kumuongeza mkataba?
Mm.
Hii inatokeaje? Inakuwaje? Na kwa nini mpaka timu inafika hapa?
Yeah, kwa kipindi ambacho amekaa ndani ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala, sio rahisi sana kusahau kwa haraka haraka kitu ambacho amekifanya ndani ya Simba. Na ukipata ugumu wa kutosahau kwa haraka mchango alioipa ndani ya Simba, maanake pia utapata ugumu kuelewa kwa nini hajapewa mkataba kwa kipindi chote hicho, si ndio? Maana tunakuja sasa kwenye hilo swali sasa. Mohamed Hussein kwa career yake ndani ya Simba, kitu pekee ambacho kilikuwa kinamkwamisha yeye kuwa na ubora wa zaidi ya 100% ni kutopata zile challenge ndogo ndogo za ubora wa hali ya juu ambao unalingana na yeye uweze kumsukuma awe ni mchezaji ambaye ni wa kutumainiwa kwa muda mrefu zaidi, kwa maana ya wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa kwa ajili ya kumpa changamoto Mohamed Hussein hawakukidhi huo ubora ambao unaweza kusema kwamba Mohamed Hussein hata akikaa bench akianzishwa huyu mwingine anaweza akafanya kazi hiyo. Hiyo ni kawaida katika mpira wa miguu, lazima kuwe kuna tofauti kati ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wote hawawezi wakalingana, ingawa tuaga tunazungumza hapa kila siku kuna ulazima kufanya hivyo kwa sababu huwezi ukamtegemea mtu mmoja kwa msimu ambao una mechi zaidi ya 40 zaidi ya 50 na yeye pia ni binadamu, sio kama ni robot anaweza akakamilisha hizo mechi kwa wakati wote. Lakini kamati za usajili, kwa sababu kwa klabu zetu kuna kamati za usajili, yani ile recruitment team ambayo ni watu ambao ni professionals, bado hatujawa na hizo timu za usajili za namna hiyo. Kwa mara nyingi tunaangalia kamati za usajili, na hao ndio ambao wanakamilisha mambo mengi ya usajili katika hizi klabu, na hao ndio ambao wanawaleta hao wachezaji. Kwa katika miaka yote hiyo Mohamed Hussein ameendelea kuwa ni tegemeo ndani ya Simba, lakini kwa ilipofikia sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana kila kwa mtu mwenye macho na uelewa mzuri anaona kwamba Mohamed Hussein kwa nyakati alizofikia sasa hivi ni either apishe damu changa ama aendelee kubaki ndani ya timu, atafute mtu mwingine ambaye atakuwa anafaa kukaimu nafasi zake pindi atakapokosekana. Ni mchakato ambao ni mgumu kwa hizi klabu kuendana nazo kwa kasi ya mafanikio ambayo waliojipangilia na mipango waliokuwa nayo. Sasa kitu gani ambacho kinasababisha wakati mwingine mchezaji anakosa kupewa mkataba mapema wakati mkataba wake unaelekea mwishoni? Either ni kama kuna timu ambayo inamhitaji, si ndio, inaleta ofa yake mezani na hiyo ofa klabu inaona kwamba hiyo ofa hailingani na hadhi ya huyu mchezaji pamoja na makubaliano ambayo tuliwekeana na huyu mchezaji kwamba atakapoondoka kiasi fulani inabidi kiingie ndani ya timu ili tuweze kumruhusu. Sasa wanapoacha mkataba wake unaendelea kumalizika, ni vile ambavyo pengine mchezaji anaona kuna ofa imekuja na anataka kwenda katika hiyo timu, lakini timu haitaki kumuuza. Mwisho wa siku anaingia katika kutoelewana kwa tusema kutofikia mwafaka wa mazungumzo yao. Na ndio maana inafikia hatua sasa mazungumzo ya kuongeza mkataba yanafikia sehemu yanagonga mwamba. Kwa hiyo inawezekana kuna ofa ambazo zimekuja mezani kwa Simba, kwa timu yoyote ambayo inamhitaji, iwe ni ya ndani ama ya nje, lakini hiyo ofa haikuwa ya kuridhisha kwa upande wa Simba Sports Club, na mchezaji pia mwingine pengine anataka kuondoka ndani ya Simba Sports Club kwa sababu amefikia hatua ameondoa utambulisho ndani ya kwenye peji yake. Maana yake ni kweli kuna ofa zipo na kuna klabu ambayo inamhitaji. Hiyo klabu ikitazama kuna utambulisho wake kwenye ile peji yake, wanaona bado anaendelea kuwa ndani ya Simba, wanaweza Naye. Kwa akiondoa utambulisho pale, anarahisisha pia mazungumzo yake na hizi klabu nyinginezo yaweze kwenda sawa, lakini kipengele kinabaki kwa Simba Sports Club. Wanataka kumwachia Simba Sports Club wenyewe hawaoneshi hizo dalili za kutaka kumwachia, lakini sasa kutomuongezea mkataba unamweka mchezaji katika njia panda. Tukumbuke ya kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni very loyal, yani katika timu ya Simba anaikubali yeye mwenyewe pia anaipenda. Kwa hiyo hataweza kuamua haraka haraka kuondoka kama wenyewe Simba hawajaridhia. Mwisho wa siku hata mahusiano kati ya mchezaji na klabu yanavurugika kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukiachana hilo kwenye upande wa soko la usajili, klabu ambayo inahitaji kumpa ofa, lakini yeye mchezaji mwenyewe na klabu ambayo yuko bado hawajafikia mwafaka. Kuna ishu pia ya kitu gani ambacho timu itakikosa wakati mchezaji anaondoka. Mohamed Hussein Tshabalala ni mmoja wa wachezaji mwenye sifa kubwa sana ya kuwa kiongozi imara ndani ya kikosi cha kwanza. Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji ambaye anaweza akafanya majukumu tofauti na ambayo anapangiwa pale ambapo kuna mchezaji mwingine anakuwa hayatimizi vizuri, iwe ni kwenye sekta ya ushambuliaji ama sekta ya ulinzi, kwamba kama kuna wing ambaye amepangwa naye katika ile combination ya upande wa kushoto hafanyi kazi yake vizuri, basi kwa sababu ana hizo sifa za kushambulia anafanya hivyo. Lakini pia katika sekta ya ulinzi, kama kuna mlinzi yote ambaye hafanyi kazi yake kwa ubora mkubwa, anaweza kufikia hiyo nafasi. Kwa hiyo hizo ndo quality mbili ambazo Simba pengine wanaona wakizipoteza kwa kipindi hiki itakuwa ni mchakato ambao ni mgumu kupata badala yake. Lakini sasa walipofikia kutomuongezea mkataba mapema itawawia vigumu, kwa sababu kama kuna timu ambayo imefikia ofa ambayo Mohamed Hussein anaona inamridhisha, ataikubalia huko, na yeye pia utambulisho wake huko ameshauondoa, itakuwa ni jambo ambalo inaweka njia panda klabu mwenyewe na mchezaji mwenyewe.